Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Alamu am akhul ab, ni kaka yake au ndugu yake baba. Alamatu ukhtul ab, amma maana yake ni dada au mdogo wake wa kike baba, ndio anakuwa ni kusema sasa kusema shangazi. Alkhalu ni mjomba ambaye akhul um ni ndugu na mama. Alkhala ni mamdogo ambaye ni ndugu. Ukhtu al-ummi ni ndugu na nani? Na mama. Sayyidi, sayyidati, mustashfa, alwilada. Haya ni maneno mapya ambayo sisi tumeyapita. Tunaingia katika darasa thalitha ashara, somo la 13. Anasema man haulai alfityatu atiwalu ya Ali, ni nani hawa? Man haulai, nani hawa? Alfityatu, vijana, atiwalu, warefu, ya Ali, ewe Ali. Anasema hum talabun jududun, hawa ni wanafunzi wapya. Min aina hum, wanatokea wapi? Anasema hum min Amrika, wanatokea Amerika. Au hum zumalauka, je ni marafiki zako? Asema naam, ndio. Hum zumalai, ni marafiki zangu. Hum fi fasli, wapo katika darasa langu. Au hum mujtahiduna, je wanajitahidi katika masomo na mambo mengine? Anasema naam, ndio. Hum mujtahiduna, wanajitahidi. Ma asmauhum, nani majina yao? Anasema asmauhum, majina yao Yasirun wa Zakaria wa Musa wa Abdullah. Wa man haulai rijalun qisar, hawa vijana wafupi ni akina nani? Anasema hum hujjajun, hawa ni mahujaji. Min aina hum, wanatokea wapi? Anasema ba'dhum min as-Sin, baadhi yao wanatokea China, wa ba'dhum min al-Yaban, na baadhi yao wanatokea Japan. Anasema aina al-Mustafa wa asdiqauhu, Mustafa yuko wapi pamoja na marafiki zake? Sema dhahabu ila almat'am, wamekwenda katika mgahawa. Almat'am ni mgahawa. Tamarin, mazoezi. Asema hawili almubtada fi kullin min aljumal alatiya ila jam'in. Hawili almubtada, badilisha almubtada. Almubtada ina maana kile ambacho kwamba kimeanza katika sentence, sawa, ambayo hapa itakuwa ni ile dhamiri. Fi kullin min aljumal alatiya ila jam'in, badilisha uipeleke katika wingi. Mithal, mfano hadha talibun, useme haulai tulab. Kwa hiyo unachotakiwa kubadilisha ni mubtada. Mubtada ni hii dhamiri hadha, sawa, au ni hii ismu ishara, ni hii ismu ishara hadha. Hadha tajirun, kwa hiyo itakuwa haulai tujar, haulai tujarun. Hadha hajun, haulai hujjaj, wanaohiji. Hadha rajulun, haulai rijal, vijana. Hadha kabirun, haulai kibar, hawa ni wakubwa. Hadha saghirun, haulai sighar, hawa ni wadogo. Hadha qasirun, haulai qisar, hawa ni wafupi. Hadha tawilun, huyu mrefu. Haulai tiwalun, hawa ni warefu. Hadha waladun, haulai aulad, hawa ni watoto. Hadha ibnu, haulai abnaun, hawa ni watoto. Hadha ibnu, huyu ni mtoto. Haulai abna, hawa ni watoto. Hadha amun, huyu ni ammi. Haulai amam, hawa ni maami wengi. Hadha sheikhun, haulai shuyukh, hawa ni mashekh. Hadha dhaifun, huyu ni mgeni. Haulai dhuyuf, hawa ni wageni. Hadha zamilu, huyu ni rafiki. Haulai zumala, hawa ni marafiki. Hadha faqirun, huyu ni fakiri. Haulai fuqara, hawa ni mafakiri. Hadha ghaniyun, huyu ni tajiri. Haulai aghniyaun, hawa ni matajiri. Hadha sadiqun, huyu ni rafiki. Haulai asdiqa, hawa ni marafiki. Hadha tabibun, huyu ni daktari. Haulai atibba, hawa ni madaktari. Hadha fata, huyu ni kijana. Haulai fityatun, hawa ni vijana. Hadha akhun, huyu ni kaka. Haulai ikhwatun, hawa ni makaka. Hadha jadidun, huyu ni mpya. Haulai jududun, hawa ni wapya. Hadha mudarrisun, huyu ni mwalimu. Haulai mudarrisuna, hawa ni walimu. Hadha muhandisun, haulai muhandisuna, hawa ni mainjinia. Hadha falahun, huyu ni mkulima. Haulai fallahuna, hawa ni wakulima. Hadha mujtahidun, huyu mwenye kujitahidi. Haulai mujtahiduna, hawa ni wenye kujitahidi. Hadha muslimun, haulai muslimun, hawa ni Waislamu. Kisha anasema hawil almufradati almaktubata billauni alahmari, badilisha almufradati maneno almaktubata aliyoandikwa billauni alahmar, kwa rangi nyekundu, ila jumuin kama huwa muwaddahun fi lmithali, upeleke hiyo ni katika wingi kama ambavyo ipo katika mfano. Yani haya maneno ambayo yamewekewa alama nyekundu yapeleke yawe ni wingi. Mfano, man hadha rajul, nani huyu kijana? Anasema huwa hajun, huyu ni haji, Yani ni katika mahujaji. Man haulai rijal, na ni hao vijana, hum hujjajun, hao ni mahujaji. Kwa hiyo min aina hadha talib, huwa min alhindi, iwe min aina haulai tulab, hum min alhindi. Sawa, min aina haulai tulab, hum min alhindi. Aina tajiru alkabir, huwa fi suq. Aina tujaru alkibar, hum fi suq. Aina almudarris aljadid, huwa inda almudir. Aina almudarrisuna aljudud, hum inda almudir. Aina الطالب الجديد؟ أين أو هو في الفصل. أين الطلاب الجدد؟ أين الطلاب الجدد؟ أهم في الفصل. أهذا الطالب غني؟ لا، هو فقير. أهؤلاء الطلاب أغنياء؟ لا، هم فقراء. من هذا الرجل؟ هو ضيف. من هؤلاء الرجال؟ هم ضيوف. لي أخ كبير هو طالب بالجامعة. لي إخوة كبار هم طلاب بالجامعة. أين صديقك؟ ذهب إلى المكتبة. أين أصدقاؤك؟ ذهبوا إلى المكتبة. Zingatia hicho ambacho kwamba nakisema, kisha utakiandika kwa ajili ya kufahamu zaidi. Muhammadullahu ibn Saghirin huwa talibun fil madrasa. Muhammad lahu abna sighar hum طلاب في المدرسة. أزميلك مجتهد؟ نعم هو مجتهد. أزملاؤك مجتهدون؟ نعم هم مجتهدون. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unabadilisha na inakuwa. Adhif al-asma al-atiya, egemeza majina yafuatayo, maratan ila ismi dhahirin, baadhi ya wakati katika jina lililokuweko wazi, wa ukhra fi dhamirin, baadhi ya wakati egemeza katika dhamiri. Dhamiri maana yake pronoun, zile ambazo kwamba zina replace noun, kama huwa muwaddahun fi lmithal, kama ilivyokuwekwa wazi katika mfano. Abnauhu, watoto wake. Abnau Muhammadin, watoto wake Muhammad. Mithal, mfano. Abnaun, watoto. Abnau Muhammadun, abnau Muhammadin, watoto wake Muhammadin. Abnauhu, watoto wake. Asmaun, majina. Kwa hiyo hapa itakuwa asmau tulab, majina ya wanafunzi. Asmauhum, majina yao. Zumalaun, marafiki. Zumalau Hamidin, marafiki zake Hamid. Zumalauka, marafiki zako. Asdiqau, marafiki. Asdiqau lmudarrisi, marafiki wa mwalimu. Asdiqauhu, marafiki zake. Dhani hapa vile vile pako wazi, na hichi kitabu mashallah ni kizuri kwa sababu kinamfundisha mtu namna ya kutengeneza vifungu katika lugha ya Kiarabu hatua kwa hatua. Iqra almithala thumma hawil aljumal alatiya mithlahu, soma mfano kisha sentensi zinazofuata zitengeneze mfano wake. Mithali, mfano: atalibu dhahaba ila almat'ami, mwanafunzi kenda katika mgahawa. Atulab dhahabu ila almat'ami, wanafunzi wamekwenda katika mgahawa. Atalibu jalasa fi alfasli, mwanafunzi kakaa darasani. Atulab jalasu fi alfasli, atulab jalasu fi alfasli, wanafunzi wamekaa darasani. Almudarrisu kharaja min almadrasati, almudarrisuna kharaju min almadrasati, wametoka. Attajiru dhahaba ila suq, attujar dhahabu ila suq, wafanya biashara wamekwenda sokoni. Kwa hiyo inshallah tuendelee hapa katika Iqra waktub. Bila shaka kote hapa kunafundishwa wingi na umoja ndio ambao unafundishwa hapa. Kwa hiyo muhimu ni kusoma na ukahifadhi na ukaelewa, na bila shaka hichi ni kitabu cha mwanzo bado, yani bado mtu hajajua lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo inshallah kila mtu utakapokuwa unaendelea na kusoma ndio utaelewa mpaka itafikia wakati utaelewa jinsi ya kutengeneza majina ambayo yanajulisha juu ya wingi. Na hili ni somo ambalo inshallah Allah atupe uwepesi. Ni somo linasoma katika elimu ya sarf, elimu ambayo ndio inakufundisha namna ya kutengeneza maneno. Kwa hiyo tuendelee katika Iqra waktub.